Kristo. Karibuni sasa ndugu, tupate tafakari kidogo ya Jumapili ya 20 ya mwaka A, mwaka wa Kanisa. Tumekwisha kusoma masomo yote ya juma hili na sasa tusikie tafakari kwa ufupi. Kwa ujumla, Jumapili hii inatukumbusha kwamba wokovu wa Mwenyezi Mungu upo kwa ajili ya watu wote, lakini ili wote waweze kuupata ni sharti washike vigezo vifuatavyo. Kwanza, ni lazima washike amri za Mungu, hukumu za Mungu, maagizo ya Mungu ambayo yanatujia au agizo hili linatujia kupitia somo la kwanza tunapoambia shikeni hukumu mkatende haki. Kumbe ili kupata wokovu wa Mungu tunapaswa kutenda haki, lakini haki hiyo ili kutenda lazima kushika maagizo ya Mungu, sheria ya Mungu, amri za Mungu. Hakuna haki nje ya sheria ya Mungu, hakuna haki nje ya maagizo ya Mungu, hakuna haki nje ya amri za Mungu. Sasa ni bahati mbaya kwamba katika nchi nyingi na hasa huku kwetu na hata nchini kwetu, ukiongea mambo ya kutenda haki unaonekana kama mwehu. Maana hata wale ambao walipaswa kusimamia haki ndio wanaovuruga haki, ndio wanaoharibu haki, ndio wanaokula rushwa na vitu vingine vya namna hiyo na kutuharibia haki. Je, tunautaka wokovu wa Mungu? Haijalishi wewe ni mkubwa kiasi gani, haijalishi wewe ni mdogo kiasi gani, unapaswa kutenda haki. Ushike amri za Mungu, ushike sheria za Mungu, ushike maagizo ya Mungu, ukatende haki ambayo yanatuletea wokovu wa Mwenyezi Mungu, maana kwa hayo tunatimiza mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Wokovu wa Mwenyezi Mungu tunaoambiwa katika somo hilo la kwanza, maana yake wokovu ni Kristo. Somo linatuambia ya kwamba wokovu wangu u karibu kuja na haki yangu kufunuliwa. Wokovu katika maandiko matakatifu humaanisha Kristo. Kristo ndiye wokovu wa Mungu. Kwa hiyo Yesu Kristo anasema yu karibu kuja, na kwa kweli alishakuja. Kwa hiyo alishakuja, yeye ndiye haki halisi ya Mwenyezi Mungu, ndiye hakimu hasa wa Mwenyezi Mungu, ndiye mhukumu wa watu wote. Kwa hiyo kila huyo anayetaka kuokolewa lazima ampokee Kristo, lazima aishi kadri ya mapenzi ya Kristo, lazima ashike Injili ya Kristo, maagizo yake, sheria zake, ili apate kuokolewa. Kwa hiyo Kristo ndiye anayeitimiza haki ya Mwenyezi Mungu hapa duniani. Je, unataka kuokolewa? Muangalie Kristo, ishi kadri ya mapenzi yake, timiza haki na hukumu zote kadri ya mapenzi yake, na hakika utakuwa salama na wokovu utakuwa wa kwako. Mbele za Mwenyezi Mungu, ndugu zangu, hakuna Mwisraeli wala mtu mgeni, yaani mtu wa mataifa. Hakuna mtu mweusi wala mtu mweupe, wote ni sawa mbele za Mwenyezi Mungu, na wote watahukumiwa kwa sheria zile zile za Mwenyezi Mungu, na wote wataupata wokovu kwa kutimiza mapenzi ya Mungu, na wote wanaweza kukosa wokovu kwa kushindwa kutimiza mapenzi ya Mungu, yani kwa kushindwa kushika hukumu za Mungu, kwa kushindwa kutenda haki. Kwa sababu hiyo, ndugu zangu, tunaalikwa kumpenda Kristo, kumpokea Kristo, kumuishi Kristo ili tupate wokovu wa Mwenyezi Mungu. Ni lazima kumwamini Kristo, kumhudumia Kristo. Ni lazima kumpenda Kristo, kulipenda jina lake. Ni lazima kumwandama popote. Unaposema ni lazima kumhudumia Kristo, maana yake kuwahudumia ndugu zetu kadri ya Kristo anavyopenda, kwa mapendo ya Kristo. Ni lazima kulipenda jina lake, si kulitaja tu na kuliacha, lakini ni kuwa tayari kuliishi jina hilo popote, katika mazingira yoyote, bila kujali unapitia hali gani. Ni lazima kumwandama Kristo, yaani kuwa naye popote pale, si kumtaja Kristo, kuwa naye unapokuwa kanisani, ukienda nyumbani unakuwa kitu kingine. Popote pale ulipo lazima uhakikishe unaishi Kikristo, yaani ulipo na Kristo awepo. Huko ndiko kumwandama Kristo. Lazima kumtumikia Kristo, Yaani lazima tuwe tayari kutumwa kufanya mapenzi yake, kuwafundisha wengine, kuhubiri Injili, lakini ni lazima tuwe tayari kutumika, yaani kumhudumia huyo Kristo Yesu. Mungu kwa huruma na upendo wake anapenda kuwaokoa watu wote, watu wote, lakini ni sharti wote watimize vigezo vilivyotajwa hapo juu, yaani kushika hukumu zake, kushika sheria zake, kutenda haki, kumpenda Kristo wake na kuishi kadiri ya mapenzi yake. Mbele za Mungu hakuna atakayeokolewa kwa kufuata rangi yake au elimu yake au cheo chake au kabila lake au maarufu wake. Wote wataokolewa kwa vigezo tajwa hapo juu. Zaidi ya hayo lakini, ni lazima wote wanaotaka kuokolewa wawe watu wa sala. Mungu anasema nyumba yangu itakuwa nyumba ya sala kwa ajili ya watu wote, na wote watakaosali wakiwa wametimiza sheria yake, wakiwa wanampenda Kristo wake, basi hao dhabihu zao, sala zao, nafsi zao zitapokelewa mbele za Mwenyezi Mungu na sala zao zitajibiwa na Mwenyezi Mungu. Na kwa hakika Mungu anasema nitawafurahisha katika makao yangu. Yaani atawafurahisha wawapo katika nyumba ya Mungu hapa duniani, lakini zaidi sana nyumba kuu kule mbinguni, Mwenyezi Mungu atawapokea na kuwafurahisha. Basi wapendwa ndugu zangu, kila mmoja wetu atumie nguvu zake zote, akili yake yote, elimu yake yote, utashi wake wote, ili kutafuta wokovu wa Mungu unaopatikana katika Kristo Yesu. Kila mmoja ajitahidi kushika amri za Mungu, ajitahidi kuwahudumia watu wa Mungu, ajitahidi kumpenda Kristo na kuhakikisha anatawala popote alipo, na namna hiyo kila mmoja ataupata wokovu. Mtazame mwanamke Mkananayo tunayemsikia katika Injili takatifu. Pamoja na kwamba Yesu kwa makusudi kabisa alijitahidi kumkatisha tamaa, akimuita mbwa, lakini mwanamke huyo alizidi kumwandama Kristo popote bila kuchoka na kuwa tayari kuitwa si mbwa tu bali mtoto wa mbwa. Na ndiyo maana Kristo, kwa sababu alikuwa anatafuta imani yake, alivyoona, alivyokazana na alivyokazana na alivyokazana, akasema, "Mama, imani yako ni kubwa na ujaliwe kile unachokitaka." Huyo mama akapatiwa kile ambacho alikuwa anakihitaji. Ni ishara wazi kwamba maombi yetu yatapokelewa mbele ya madhabahu ya Mwenyezi Mungu ikiwa tutamwandama Kristo wake popote pale alipo, tukijitahidi kushika sheria, amri na maagizo yake. Mungu atutie nguvu na atusaidie tuyatimize yote ili tuweze kupata wokovu. Msifu Yesu Kristo.